Umesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo nchini.
Vyote kabisa kabisa kabisa. Ni kwa nini tuseme mambo kama haya? Kuna vitu ambavyo ni halisi katika maisha ya Ukristo, na ninaamini kwamba wakati mwingine waumini wanasubiria kusikia mwongozo wa kiroho ili tujue kwamba tunafanya nini katika mambo kama haya. Katika imani za msingi za kanisa hili kuna sehemu moja ambayo inasema kukua katika Kristo. Niko sawa sawa? Ukiangalia kwa nini ile iliwekwa pale kama msingi, ililenga matatizo kama haya ambayo tunayasema sasa hivi. Imefikia kiwango mpaka katika kitengo chetu cha utafiti wa Biblia wametoa kitabu kabisa ambacho kinahusu masuala ya Uafrika na mambo ya kimizimu. Kwa hiyo ndipo utajua kwamba sio shida ya Tanzania peke yake, ni shida ya Afrika nzima, na sio Afrika tu, hata kwa wenzetu wengine wanashambuliwa kwa staili zao. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti wao wako salama. Wewe unaweza ukashambuliwa kwa kwenda kwa mganga, wao wakashambuliwa kwa kuamini Mungu hayupo. Uchawi ni uchawi tu, haijalishi ngozi. Kwa hiyo ni yale yale. Sasa ni shida ambayo inatakiwa waumini waweze kujua tunapambanaje shida kama hizi zinapotupata. Na ukichunguza ni kwa nini baadhi ya waumini ambao wamempokea Yesu, amebatizwa, yuko ndani ya kanisa, ni kwa nini baadaye anaamua kumwendea mganga? Ni kwa sababu alifikia kiwango akili kagota. Tuko sawa? Na bahati mbaya akaenda kwa mshiriki mwingine akamuuliza mawazo kwamba nina shida kama hii nifanyeje? Naye anamwambia unaenda alafu unarudi kanisani, mambo yanaenda kama kawaida. Tena mwingine anasema, kwani unafikiri wote walioko pale hawajajiweka vizuri? Watu wamejizindika bwana. Na wewe nenda ukajizindike vizuri. Sasa sikiliza hii. Usije ukafuata ushauri kwa sababu ulipewa na mshiriki mwenzako, Mkristo mwenzako anakushauri kwenda kwa mganga, alafu ukasema kwamba ninaona ni sawa tu kwa sababu aliyeniambia ni shemasi kanisani. Unanielewa? Sasa usikie vizuri. Hata Petro dakika chache alimwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema damu na nyama haijakufunulia isipokuwa Baba aliye mbinguni. Dakika chache baadaye anasema hayatakupata haya. Yesu anasema nenda nyuma yangu shetani. Petro huyu anatumiwa na Mungu sasa hivi, sasa hivi anatumiwa na shetani. Dakika chache. Usifuate ushauri wa mtu kwa sababu ya cheo chake. Haleluya. Ushauri unapimwa katika Biblia. Hicho ndio kipimo chetu. Mungu atusaidie sana. Sasa ufanyeje mambo kama haya yanapokukumba? Ufanyeje? Jambo la kwanza tunasema uombe. Biblia inasema hivyo. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na afanye nini? Aombe. Ndio kitu cha kwanza cha msingi hicho. Katika kuomba huko kuna kutuliza akili yako. Maana akili ambayo imechanganyikiwa haiwezi kufanya maamuzi sahihi. Akili inapotulia ndipo unaanza kuangalia Mungu anasema nini katika maandiko. Na unaanza kuangalia ni milango gani imetumika, nini kimesababisha mpaka nikapatwa na hali kama hii. Leo nitakwambia sababu chache ambazo zinaweza kuchangia, lakini katika chache hizi ambazo nakwambia zinaweza kuchangia wewe kushambuliwa na mawakala wa shetani, wachawi, utakavyoita vyote vile, zote nitakazozisema leo zinashindwa kwa sababu moja tu: aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Kwa zote utazisikia zijumlishe kwenye kitu kimoja tu: Yesu ameshinda yote haya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yote yasikilize, lakini mwisho hitimisha, Yesu ni mshindi. Tena mahali fulani Petro anasema mnalindwa kwa nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Wakati fulani, wakati Nachunga kule Kitunda. Huyu ndugu yangu Jairos yuko hapa, yeye anafahamu haya mambo vizuri kabisa. Wakati huo ni kijana kijana tu hivi, sijaoa. Basi tuko ndani siku moja na rafiki yangu, wote wawili ni mabachela tu. Sasa ghafla usiku tukasikia sebuleni mtu kama anapita pita. Kwa mawazo yetu tulihisi ni mwizi. Lakini sasa namwamsha mwenzangu, ndipo usingizi unakolea kabisa. Usiombe akukute. Kutoka hapo nje hapo sebuleni nakuta mtu yuko vile vile. Umenielewa? Yuko hapo tu hapo, mama wa watu hapo. Sasa najaribu kuamsha mwenzangu, ndipo anaendelea kukoroma kidogo. Mwisho nikaelewa, unajua usije ukamwona mchungaji ukadhani kwamba yeye sio binadamu kama wewe. Hiyo usije ukasahau. Yote nayo kufundisha hapa, na mimi nilikuwa kama wewe, nilikuwa muoga kama wewe, nimekuzwa chini ya neema kama wewe. Haleluya. Woga ukanishika wa kwanza. Huyu mtu ameingiaje? Baadaye ndipo nakumbuka, hivi kama ameingia hapa na pa kutokea hapaoni, si kuna nguvu ya zaidi ambayo hata mimi siioni? Ujasiri ukaja. Sasa ananiambia, mwanangu, naomba unifungulie, alafu punguza moto kidogo hapa. Nikamwambia sasa taabu ya hapa ni kwamba kila dakika unaongezeka. Kwa hiyo mashine za hapa hazijui kupunguza. Zenyewe zinaongeza tu. Basi akaendelea kusumbua sumbua hapo kidogo, anaongea, naomba unisamehe, sijui na nini na nini. Mimi nimetulia tu pale. Namwangalia jinsi anavyohangaika. Unaweza ukauliza mchungaji, milango ilikuwa imefungwa, wanafunguaje hata mimi sijui. Hapo ndipo nilijifunza neno moja ambalo natamani na wewe ulijue. Mungu akiruhusu hili litokee, ameshakulinda tayari. Kwa hiyo acha pressure, unalalamika, oh mchungaji usiku nimelala nimechanjwa. Yaani mshukuru Mungu kama walikuchanja, mbona hawajakata koromeo? Maana alikuwa anaweza kukata koromeo na usijue. Sasa kama wamechanja tu, achana nao. Basi ukanda wetu ule karibia asilimia 98 ni akina Wambura. Ndio wanakamata kule, ndio wengi walioko pale. Sasa ile vurugu mechi ile wakasikia majirani na nini, watu wakaanza kuamshana, wakamshana. Tunatoka nje pale na shangaa tayari kikosi kimeshaja hapo. Wasema Mura huyu tunakata. Nikamwambia sikiliza, mateka aliyetekwa na Bwana hapigwi na wanadamu. Mwacheni aondoke zake. Kuna mwenzake alikuwa amemsubiria nje, nikamfahamu sura, bibi ndio sikumfahamu, huyu mwingine ndiye nikamfahamu kabisa. Ndipo nikaanza kujua kwamba msione kwamba eti wachawi ni wajanja sana, hata na wenyewe wanasubiria connection ya mwenyeji. Hamna ujanja sana. Basi wakatoka. Kila mzee kila siku nikutana naye yule mzee barabarani, hawezi kuniangalia machoni namna hii. Ni kama vile tunapishana tu, anataka tu haraka haraka tupite namna hiyo. Lakini sikia nikupe habari njema. Habari ile ilisambaa kidogo kidogo, ilichangia sana kuwavuta watu kwa Yesu Kristo. Usione nikiongea hivi kwa ujasiri mkubwa, nikiwaambia ninasikia aibu kubwa nikisikia mtoto wa Mungu amehama mtaa kwa sababu ya mchawi. Ni aibu. Yaani natakiwa wewe ndio ugangamale na maombi pale mpaka wao waondoke. Haleluya. Lakini sikia, kuna wakati Mungu ataruhusu baadhi ya vitu vitokee. Haina maana kwamba hakupendi. Anahitaji aikomaze imani yako. Anahitaji akufundishe nini cha kufanya. Haleluya. Ukiona Mungu ameruhusu limetokea pale, usipanic. Kuwa jasiri. Mwambie Baba, hapa nafanyaje? Atakuonyesha njia. Haleluya. Siku nyingine ya mwisho kabisa, hiyo ambayo nayo ni ya aina yake, ilikuwa ni kwenye makambi kama haya. Sasa kuna hoteli moja, kumbe hiyo hoteli ilikuwa kuna chumba fulani watu wakilala hapo wanatolewa nje. Nikisema hivyo unanielewa. Basi nikapewa hicho chumba mimi nikalala bila kujua. Lakini huyu aliyenipa chumba ambaye ndio mmiliki wa hoteli, mke wake ndiye ambaye anasali na sisi, yeye sio muumini. Kwa hiyo aliposikia tunakuja pale akasema, da, nafuu waje walale hapa, labda hii tabu itafanya nini? Itaondoka. Sasa baadaye akasema tena huyu mumuweke hapa. Nikawekwa hapo, mimi sina habari. Siku ya kwanza nikasikia vurugu mechi zinaanza, kama kitu kinasogezwa namna hiyo.
No, hii ilikuwa ni siku ya pili. Siku ya kwanza ilikuwa ni kuwasha taa. Nilishtukia nimezima taa, naamka saa 10 nakuta imewashwa. Automatic nikasema labda tu ilitokea siku zima ni maruerue ya uchovu na nini, nikaizima nikaenda kulala. Kufika saa fulani ikawashwa tena, nikasema hapana, hii sio kawaida. Ndipo ikafuata kusogezwa vitu sasa. Nilipothibitisha kabisa kwamba hizi ni nguvu za giza, na hii ni sera ambayo nakupa na wewe uende ikusaidie kwenye maisha yako. Yaani ni bora mimi naweza nikaogopa jambazi kuliko mchawi. Nilivyojua kwamba hizi ni nguvu za giza, ndipo nililala usingizi. Maana mimi nilihisi ni wezi wanaiba laptop. Nilipogundua kwamba ni hao, ndipo nalala usingizi kabisa. Nakumbuka tu nikasema nimewasikia, chagueni moja, muendelee kusumbua hapa mshughulikiwe, au muondoke mkiwa mmetulia. Nikasikia tu cha cha cha, hiyo safari. Sasa baada ya hapo niligundua maswali ninayoulizwa. Umelala salama? Salama kabisa. Salama kabisa kabisa kabisa. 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 Ndipo baadaye kabisa, kama sitakosea, ilikuwa ni siku ya Ijumaa nadhani kama ya leo, ndipo yule baba ananiambia ukweli, ananiambia sasa nikwambie kitu kulikuwa kuna kitu hapo ndani. Ukiniambia huko sawa sawa nashangaa. Maana hata hivyo nashangaa hujatolewa nje. Siri yako ni nini? Nikamwambia ni rahisi namna hii. Usije ukanitazama ukafikiri mimi niko karibu na Mungu kuliko wewe. Sisi wote ni wamoja mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Sasa wewe mchungaji, siri yako? Nikamwambia siri ni hii. Sishughuliki na vitu ambavyo havinihusu. Hujanielewa. Shetani ni roho, huioni kwa macho. Nafuu mbu. Utakaona kabisa huyu napiga. Sasa huyu unampigaje? Sasa kwa sababu sihusiki, namwachia anayehusika. Haleluya. Lala usingizi. Lakini swali linakuja, ni kwa nini mtu anabatizwa, yuko ndani ya Kristo, lakini bado changamoto zinaweza kutokea tena kama ambazo baadhi tumeziona? Kuna sababu ziko hapo na lazima tuangalie moja moja ili tuanze kuishughulikia. Sikiliza sababu ya kwanza. Mtaniruhusu ili tuweze kwenda kwa spidi kubwa, niweze kusoma mafungu peke yangu. Tuko sawa? Ili tuokoe muda. Fungu letu kuu tulisomea kwenye kitabu gani? Waefeso 4 fungu la ngapi? 27. Msimpe ibilisi nafasi. Kumbe kuna wakati ibilisi anapewa nini? Nafasi. Nilikuwa najaribu kuhangaika sana leo ili niweze kuja na dondoo moja ambayo iko kwenye Ministry of Healing. Kwa bahati mbaya nikawa nimesahau kurasa, lakini kama nikikumbuka kesho nitawaleteeni. Ellen White anasema kwamba pepo mchafu hawezi kuingia kwa mtu bila kufunguliwa mlango. Anasema lakini mlango unafunguliwa kwa kujua au kuto. Kwa unaweza mtu akajua kabisa nimefungua mlango, lakini kuna mwingine tukimuuliza ulifunguaje, anasema mchungaji sijui nimefunguaje, lakini kwamba hawezi kuingia bila kufunguliwa nini? Mlango. Hiyo lazima ipo, lazima afunguliwe mlango kwanza. Nilivyosoma hii ndipo nikapata picha ya kitabu cha Waefeso sura ya 4, anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Lakini ukiishia fungu la 28 kabla ya kurudi nyuma fungu la 26 na 26, ndipo ukiunga na 27 ndipo unaona namna mlango mmoja unavyoweza kufunguka. Sikiliza, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema hivi: kama mkikasirika msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Umesikia hiyo eh? Cha zamani kinasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Cha kisasa kinasema kama mkikasirika. Ina maana kumbe kuna kukasirika ni optional. Unaweza ukakasirika usifanye nini? Lakini kama ikitokea umekasirika, anasema msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Anasema na wala msikae na hasira kutwa nzima. Niangalie. Imai kukupata ukaa na hasira kutwa nzima? Sasa vitu vya kukasirisha viko vingi sana. Viko vingi sana. Kati ya walimu wangu wa saikolojia mmoja anaitwa Dr. Diane anasema hivi, anasema ukiamua kutafuta vitu vya kukuudhi vipo vya kutosha. Anasema viko vingi kweli. Anasema hata style ya kuwasha TV inaweza ikakuuma tu. Yaani hata pozi la mtu alivyokaa unakasirika tu. Yaani vipo tu, vipo tu.
Viko vingi vya kutosha kabisa kabisa, vya kutosha vipo kabisa. Unaweza ukakwazika hata tu kibweta tu kilivyo tu hivyo, ukakasirika tu. Yaani ziko nyingi sana. Sasa sikia, watu wengi ambao hapo zamani walikuwa wamempokea Yesu na unajikuta wamejiingiza kwenye ushirikina, walijiingiza kwa sababu ya hasira. Amenifanyia hivi na mimi naenda kumfanyia hivi, si ndio hivyo eh? Nimeambiwa ndiye amemuua mama, kwa hiyo na mimi naenda kulipiza kisasi. Sasa utalipizia wapi? Na mimi naenda kwa mganga. Sasa Wakristo mnisikilize. Kabla ya Yesu kufa msalabani, mauti ilikuwa mkononi mwa Lucifer. Kabla, unanisikiliza vizuri hapo? Baada ya Yesu kufa msalabani, Waebrania sura ya 2 inasema ili awaweke huru wote waliokuwa na hofu ya mauti. Kwa lugha nyingine, sasa hivi kifo cha Mkristo kipo mkononi mwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anapanga. Kwa lugha rahisi, hakuna mtoto wa Mungu atakayeuawa na wachawi. Mwisho wa kunukuu. Hayupo. Hata kama wafanyeje. Shida ni hii. Shetani anapenda kujisifia na ni muongo na ni baba wa huo. Mzee wako alikuwa na pressure. Akaingia bafuni, akaoga kwa maji ya baridi, akapata mshtuko, pressure ikapanda. Ilipopanda akakosa msaada, akaanguka. Akaangukia kichwa vibaya, akaumia mpaka ndani. Unajua wewe huwezi kujua jinsi ambavyo ubongo wetu humo ndani fuvu lilivyo. Ukiangalia fuvu lilivyo, jinsi linavyogawanywa hapo ndani kutoka engo na engo ni kali kama wembe. Ndio maana haitakiwi utikise ubongo wako, maana unaweza ukakata huko ndani ukasababisha jeraha. Kwa hiyo kwa sababu ya umri wako huyu mzee akaanguka, pressure ilikuwepo, akaanguka kwenye simenti vibaya, ubongo kukoruzwa huko ndani, jumlisha na pressure ya ghafla aliyoipata, moyo ukapasuka, akafa. Tuko sawa eh? Baada hapo naambia amepigwa jini. Si ndivyo inavyotokea hivyo eh? Na wanakutajia mpaka aliye mpiga. Huyo anasema nitalipa kisasi. Kwa shetani amefaulu kukudanganya na wewe ukaamini hilo na ukatoka ukaanza kujiingiza kwa waganga. Nisikilize nikuambie, kuingia kule ni rahisi, ila kutoka ni kazi. Unaniuliza kuna kazi gani? Hakuna shetani ambaye anapenda kuachia mateka kienyeji. Ni vita, ni mashambulizi. Inatakiwa usimame kweli kweli, uamue kabisa, udhamirie kwamba hata kama wafanyeje sirudi kwa shetani tena. Mungu atusaidie sana. Anasema kama mkikasirika, msikae na hasira kutwa nzima. Kwa sababu kwa kufanya hivyo kuna hatari ya kumpa ibilisi nini? Nafasi. Usikubali kumpa ibilisi nafasi. Wakristo, hebu niangalieni, niwaulizeni swali hili. Anaposema usimpe ibilisi nafasi, unadhani anaongea na Wakristo au na wapagani? Na Wakristo huwezi kumwambia mpagani hivi. Hili ni neno la watu ambao wanamjua Yesu, ndio wanaoonywa kwamba umempokea Kristo, lakini usibweteke. Maana adui yako anakuwinda kila dakika. Anaangalia nafasi gani ipo ili aweze kuingia. Anasema usikubali kumfungulia mlango. Haleluya. Sasa sikia hii. Utashambuliwa kama uliwaendea waganga. Hiyo iandike kabisa kwenye akili yako. Kama uliwaendea waganga, usije ukamuuliza Mungu kwa nini wachawi wananishambulia. Ulitafuta mwenyewe. Wewe mwenyewe umetafuta connection mwenyewe tu. Ndivyo ilivyo. Sasa najua hapa naongea na watu ambao wanasema mchungaji, tuko humu tumekuja kwenye ibada lakini tuliwahi kuwaendea. Sasa tunafanya nini? Ndio maana tumeitisha toba tangu juzi. Haleluya. Ndio maana tumekusanya vitu humu ndani tunachoma kesho, ili tuweze kukutoa katika mambo kama hayo. Kuna mwingine unaweza kusema mchungaji, lakini mimi vya kwangu nilishavitupa zamani, si ndio hivyo eh? Sasa siwezi kuvileta hapa, na mimi nawezaje kutoka humo? Kwa imani inawezekana. Wewe ambaye vya kwako ulitupa huna, amini Kristo anaweza kukutoa humo. Haleluya. Haleluya. Kuna vingine tu, zoezi moja ambalo tutakamilisha huenda Jumapili ni moja tu hilo ambalo ndilo complicated kidogo, lakini ni complicated kwetu ila mbele ya Mungu ni rahisi kabisa. Ambalo hilo tunatoa kitu ambacho kimeingizwa kwenye mwili kabisa. Kimechimbiwa humo ndani. Lakini hata hicho tumesema tutaking'oa tu. Hatuwezi kumpa ibilisi nafasi. Haleluya.
Sikiliza maneno haya. Walawi 19:31, iandike hii. Nataka nikuonyeshe jinsi Mungu anavyoeleza hiyo connection, muunganiko unavyoweza kutokea. Anasema hivi: msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana. Haleluya. Mimi ndimi Mungu wenu. Kuna sentensi, sikiliza vizuri, anasema kutiwa unajisi na wao. Yaani maana yake kuchafuliwa. Ina maana ukienda kule unachafuliwa. Hapa naongea na makundi mawili. Unisikilize. Anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Anaposema wenye pepo wala wachawi, ina maana kwamba wenye pepo ni akina nani? Wenye pepo wa utambuzi, ambaye anaweza kuambia mambo ya baadaye. Hasa hapa naomba ukae mkao mzuri. Kuna mtego ambao wainjilisti wananaswa, waombaji wananaswa kwenye sentensi hii bila kujua. Usidhani kwamba eti ukikemea kwa sababu unakemea pepo wanapiga kelele ukadhani kwamba uko salama. Nao wanatumia nafasi ya kukunasa ikiwezekana kwa wakati huo huo. Ni ipi inayotumika? Sikiliza sentensi hii. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Ni makundi mawili tofauti. Mchawi tunamjua kabisa, mwenye pepo ni mwenye pepo wa utambuzi. Sasa unakuta unamuombea mgonjwa, wewe ni mwinjilisti, mzee wa kanisa, vyovyote vile, unakemea yule pepo, anaanza kukuambia kule nyumbani kwake tumeweka kitu fulani, na unaenda mnakitafuta. Umemtii shetani. Habari ya asubuhi. Kwa sababu akitoka hapo atakuongezea kingine. Anakuambia hata TV hii TV ni ya kwetu, mtangoa TV. Na wanaenda zaidi ya hapo, anakuambia huyu mke aliye naye ni mchawi kabisa, lazima aondoke hapa. Na nimeshaona kuna ndoa zimevunjwa kwa mambo kama haya kabisa. Na kuna mpaka mwingine anakuambia mimi ni nabii, Mungu ameniambia huyu mke sio wa kwako, ulipewa kipepo, kwa hiyo inatakiwa umwache uoe mwingine. Uongo mkubwa. Mungu anasema nachukia kuachana. Kama ni Mungu anayekuongoza, mbona anakuongoza kwenye vitu kama hivi? Sasa unasema mchungaji, kama ninafanya maombi na yanaanza kunielekeza, nisikilize. Usikubali kujadiliana na shetani. Nisikilize vizuri. Kama hunielewi, kamuulize mama yetu Hawa, atakwambia nilibishana naye akanizidi. Usikubali. Na ni wajanja kweli. Na waombaji msipokuwa makini, mtachonganisha familia mpaka kesho. Kwa hiyo fulani ndiye kafanya hivi. Na wewe unamwambia kabisa, pepo amesema kwamba anayekuloga baba yako mkubwa. Sisi tumetumwa kukemea, hatujatumwa kujadiliana. Haleluya. Haleluya. Ni muongo yule na baba wa huo. Unatarajia atakwambia ukweli lini? Una faida gani na yeye ili akwambie ukweli? Unakuta mtu amekomaa, jasho limemtoka kabisa. Anamwambia pepo, sema ukweli kabisa. Mungu mwenyewe anamjua ni muongo. Wewe ndio akwambie ukweli. Achana na hiyo habari. Nyakati ya pili 16:12, andika hii. Nyakati ya pili 16:12. Sikiliza vizuri. Anasema akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Hivi kumbe hili tatizo halijaanzia kwetu eh? Huyu ni nabii ni mfalme wa Kiisraeli kabisa. Alivyoshikwa na ugonjwa wa miguu kwa muda mrefu, akaanza kuwatafuta waganga. Kuna mzee mmoja nilikutana naye hapa, amenipa moyo mkubwa sana. Nilimpenda yule baba. Hapa hapa Kigoma hapa. Juzi juzi tu hapa. Anaumwa hoi kabisa, miguu inamuuma kabisa. Hapo ndani humo akaniambia, mchungaji, sikiliza. Usione mpaka nimekuja hapa. Nimeshashauriwa niende. Ila nimewaambia bora nife. Kama kifo kinakuja kifanye nini? Kije. Siwe ndi mganga mimi hata siku moja. Nikamwambia mzee, wewe nakuunga mkono. Komaa na Yesu. Haleluya. Kuna faida gani kupata ulimwengu alafu upoteze roho yako? Kuna faida gani? Sasa kitendo cha wewe kuwaendea waganga kutafuta msaada, unajifungamanisha nao. Nakupa mfano ufuatao wa haraka sana kusaidia. Naomba mje hapa niwatolee mfano, dokta na ndugu yangu. Jamani, hii ni mifano. Hizi ni nyumba mbili. Hii ni nyumba ya kwanza, nyumba ya pili.
Hii nyumba ya kwanza nimesema ni mfano. Huyu akiamua kuzindika mji wake, huyu akaamua asizindike mji wake, na huyu hamjui Mungu, hasali, yani ni mtu tu wa kawaida, si mmenielewa eh? Yani ni mwananchi tu fulani hivi, lakini ameamua yeye nyumba yake afanye nini? Hazindiki. Wachawi wakikatiza hapa, ni rahisi kumuona huyu kuliko kumuona huyu. Yani hapo haina dini. Sijakwambia huyu anaomba eh? Haombi, ila tu amesema mimi kwangu sizindiki. Wakikatiza lazima kuna kitu kinawavuta huko au kuangalia, wanakupima uwezo wako ukoje. Mbona tunakuona unatutishia tishia? Watakubipu. Rudini mkakae. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo mtu asikudanganye na kwambia eti nakupa kakulinde kidogo, nakupa kataa. Mwambie mimi nalindwa na nguvu za Mungu. Namba 2, kama umeuza nafsi yako kwao. Hii naisema kwa sababu ninaangaliwa na watu wengi, lakini kwetu Afrika haina nguvu sana, lakini naisema tu kwa sababu najua kuna watu wanatazama wako nchi mbalimbali, na hiki ninachokisema kimekuwa zaidi sana katika nchi za Ulaya na Tanzania huenda kipo. Ni watu wanauza nafsi zao kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Sijui umenielewa vizuri hapo. Kwa hiyo naambiwa njoo tutakupa umaarufu, utakuwa maarufu, na kweli wanakuwa maarufu kabisa. Wanakuwa maarufu. Lakini unapoangalia maisha yao hayaishi vizuri. Wanaharibikiwa. Sikiliza Biblia inasema nini? Wafalme wa Pili 17 fungu la 17. Sikiliza hii. Kuna njia mbili za kuuza nafsi yako. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao. Umesikia hiyo vizuri eh? Wakafanya nini? Wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo inawezekana hata wewe hukujiuza wewe kama wewe, nitaiongelea nafikiri hapo baadaye kwenye point itakayofuata. Lakini huenda wazazi ndio walikuuza kwa kupitisha katika moto, kukufanyia mambo ya kimatambiko. Unapokuja kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima hivi vitu vitajaribu kukurudisha nyuma tena kule. Usikubali. Haleluya. Usikubali. Lakini kama wewe mwenyewe umejiuza nafsi yako. Nakumbuka mtu ambaye naweza nikamtolea mfano wa haraka kabisa kati ya watu ambao ni maarufu sana ni Michael Jackson, ndiye wa kwanza. Alitafuta msaada mkubwa, lakini alikufa, nyewe mnajua habari zake. Mwingine ni mwanamuziki maarufu anaitwa Eminem. Vijana wanamfahamu, wazee wanaweza wasimfahamu. Ni mwimbaji, wow, ni rapper, anaimba. Eminem yeye siku moja wakati amepatwa na tukio kama hilo akiwa kwenye stage, wenzake wakawa wanamtania, wanamchukua video na simu zao, wanamcheka jinsi anavyohangaika, pepo anavyomhangaisha pale, anahangaika kweli kweli. Baadaye akiwa yuko kawaida alikuwa anahojiwa, Eminem anasikitika, anasema wananipiga picha, wananipiga video, wanafikiri nafanya ucheshi. Anasema si kwamba nafanya ucheshi, ila kuna kitu kinanitesa, lakini niliuza nafsi yangu na sijui nitairudishaje. Kwa hiyo wakachukulia kama ni mambo ya utani, ikaendelea hivyo taratibu. Wakajitokeza sasa wanamuziki wengi sana, mmoja mmoja. Baadhi yao wamekutana na wachungaji wa Kikristo, wamewasaidia, wameokolewa, wamerudi kwenye hali ya kawaida. Lakini wengine bado wanahangaika, wanajaribu kurejea. Wako wengi sana, sio mmoja wala sio wawili, wako wengi sana. Ukiangalia wanajaribu kutafuta misaada. Na kati ya changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba sisi Wakristo tuna kaumbali, tumeweka, sijui niite umbali au nisemeje, tumeweka mipaka mikubwa sana na wanamuziki. Nikisema hivyo unanielewa eh? Yaani kwamba ikionekana kwamba umeenda kumtembelea mwanamuziki fulani hivi, unaonekana kama mpagani fulani hivi, sijui unanipata hivi, na wewe uko na watu kama, lakini wale watu wanahitaji msaada mkubwa sana, wanahitaji kusaidiwa sana sana. Wapo ambao tayari wameshampokea Yesu kabisa. Kuna jina moja ambalo linanipotea kichwani, ila nikisema vijana watanikumbusha vizuri. Kuna mwanamuziki mmoja ambaye walioana wote wawili, waliuza mioyo yao kwa shetani, mume na mke. Mke akaamua kuanzisha kanisa lake wakati fulani, akasema anahitaji aabudiwe kama Mungu. Mnamkumbuka Beyonce? Mume wake anaitwa nani? Jay-Z. Hapana, basi mimi namtafuta sio Jay-Z.
Mimi nayemtafuta ni mwingine ambaye ameshampokea Yesu tayari hivi karibuni, mpaka alienda kanisani. Yeah? Nani? Kanye West. Sawa sawa, ni Kanye West. Kanye West ndio amempokea Yesu hivi karibuni. Na kilichonisikitisha pia ni kwamba wakati amempokea Yesu, baadhi ya Wakristo walimponda. Yaani unashindwa kuelewa. Badala ya kumpokea mtu wanasema anajidai, hajabadilika huyo. Wewe ni nani unayesoma moyo? Mungu atusaidie sana. Wako wengi wanarudi, wako wengi sana. Hata hapa msidhani kwamba nimesema tu kwamba ni kwa ajili ya wengine, lakini hata Tanzania ipo vijana wetu wengi wanatafuta umaarufu. Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote kile awe maarufu. Unapouza nafsi yako, kuirejesha kuna gharama kubwa sana sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Na kuna mwanamuziki mmoja ambaye tunasaidiana na mchungaji mwingine yuko Chicago. Wakati huyu mchungaji alipojua kwamba nilitokea kumpenda huyo mwanamuziki zamani, akaniambia, unajua una habari kwamba huyu aliwahi kuuza moyo kwa shetani? Nikamwambia hapana, nilitokea tu kumpenda tu, anaimba nyimbo za dini vizuri. Akaniambia ndio hivyo, na sasa hivi amekumbwa na mambo. Akaniuliza, unajisikiaje nikikutambulisha kwake? Nikamwambia nitafurahi ukinitambulisha. Akaongea na yule bwana, yule bwana akasema sawa. Basi yule bwana tukaongea na yule mwanamuziki vizuri, akaanza kunipima najuaje haya mambo, nikajaribu kumweleza ninachokijua. Mwisho akaniambia, sasa nyie wawili siwaachii mpaka nitoke huku, maana mateso ya huku si ya kawaida. Haleluya. Utaniambia mmefikia wapi? Yataka moyo ni hatua kwa hatua. Hivi ninavyoongea na wewe, mwaka huu ilikuwa mke wake abatizwe. Hii corona ndio ikavuruga kidogo, lakini bado mimi naamini mbele za Mungu ameshabatizwa hata kama akifa kesho. Lakini huyu bwana akusimulia, anasema mchungaji, tukiwaona ninyi tunaona kama watu ambao ni wa standard fulani ambao hatuwezi kuwasogelea. Anasema kwa tunaogopa hata kusema. Anasema lakini nikwambie, usidhani kwamba vijana wana raha. Walioingia humo wanakuja kushtuka, ila wakihitaji kutoka wanapata vitisho. Nikamwambia kama kuna ambao unaongea nao, waambie Yesu ana nguvu kuliko upande wa pili. Hii naongea kwa ajili ya vijana mnaonisikiliza, wafanyabiashara. Tafuta mali kwa uhalali, usitafute umaarufu. Acha Mungu ndiye akufanye kuwa maarufu. Akikufanya yeye atakulinda. Ukijifanya wewe, kuna hatari ziko nje kuliko unavyofikiria wewe. Mungu atusaidie sana. Vijana wote mnaonisikiliza, kwa Yesu kuna raha kuliko kule nje. Mtu asikudanganye, kuna raha kwa Yesu kabisa. Wale ambao mnafahamu kule Dodoma, siku moja ukimwona mchungaji Dodoma Kati anaitwa Emmanuel Andrew, atakusimulia hii habari hii. Tulikumbana na kijana mdogo, ukimwona yani mdogo kabisa, ni tajiri, ana pesa. Siku hiyo tuko wawili na mchungaji, anasema, wachungaji, pamoja na utajiri wote sina raha, nataka niondokane nao nikae kwa amani. Akikusimulia unasema kuna raha gani? Anasema mimi bwana mwezi fulani ukifika nikiambiwa niende mji fulani, anasema naenda huo mji na ninaelekezwa. Anasema naondoka na hela, nikiingia kwenye gari tu zinapotea. Nitaishi kwa shida kwa siku zote nilizoamriwa. Hata siku tunaongea naye ananuka kabisa kwa sababu nguo zimechafuka, nakwambia naishi popote. Anasema siku zikitimia napata hela za kutosha narudi. Anasema hata nikitaka milioni 200 napata. Nikamuuliza umeoa? Anasema nimepigwa marufuku. Ehe. Kingine alifanya kibaya sana, siwezi kukisema. Sasa mwisho ikawaje, anasema nimekuja niko serious. Na mahubiri ya kwanza yaliyomgusa hadi akaamua kumtafuta Yesu ni mahubiri yaliyohubiriwa na Pastor Semba kule Kinyerezi. Ndio aliyasikia kwenye redio yake. Aliposikia anasema nikasikia sauti ikiniambia fuata hili kanisa litakutoa kwenye huu mzigo. Sasa ikatokea bahati siku hiyo katika maelekezo yake aliyopewa nao jamaa zake, alikuwa anatembelea Dodoma.
Ndio anasema wakati napita hapa nje kwenye hili kanisa lenu hapa, anasema ile sauti kanijia tena ikaniambia angalia, sema nikaangalia, akaambia punguza mizigo. Inamwambia punguza mizigo hapo. Mwisho akaona sio kupunguza, ni kuitoa kabisa. Kitu nilichokigundua ni hiki. Mtu ambaye amejitoa kabisa kuachana na hivi vitu anafunguliwa kiurahisi kweli kweli kuliko mtu ambaye mnamlazimisha. Huyu bwana alifunguliwa chini ya dakika 3, kila kitu kimeachia. Yuko vizuri. Sasa kwa nini umtafute shetani? Shetani ambaye atakutesa. Huku kwa Yesu unabarikiwa, utokapo unabarikiwa uingiapo. Alafu unaruhusiwa kulala. Alafu unaruhusiwa kuoa. Na viatu unavaa. Na nguo unafua. Tai unavaa. Jamani, si kuna raha huku kabisa? Usiende upande wa pili. Haleluya. Mwingine alinishambulia YouTube. Ilikuwa kila wakati nikiposti ya mahubiri, mengine anakuwa live, mengine tunaposti. Ye kila wakati alikuwa anagonga kale kabato nika hivi, kakukataa. Sasa kuna mmoja aka comment anasema, hawa ni nani ambao wao kila saa wanachukia ya mahubiri? Sasa sijui ile comment akaiona akaamua kunifuata inbox. Akaniambia nimeamua kujitambulisha kwako, unanikera. Nikamwambia nakukera kwa lipi bwana? Anasema wewe kila siku ukisimama mimbarani unatushambulia, unatushambulia. Mbona sisi hatuwashambulii nyie? Sisi hatujawahi kuambia watu wenu waje huku kwetu. Lakini wewe kila siku unasema wasije. Nilimjibu tu kirahisi nikamwambia hata nyie mnawaita kwa staili ya kwenu. Sisi ya kwetu ni ya mimbarani na mafundisho. Tunawaambia wasije huko kwenu. Sasa basi mimi nakuchukia tu. Nikamwambia basi na mimi nakupenda tu, uje kwa Yesu huku huku. Haleluya. Unajua kwa nini nasema hivi? Nimejifunza hili. Sitaki kuchora mstari wa mtu mbaya, maana huwezi kujua Yesu anafanya nini ndani yake kila siku. Unaweza ukamwona mbaya leo akaongoka miaka 10 ijayo. Na huku ulishawahi kumwambia we mbaya, huwezi kumfukuza. Usiuze nafsi yako. Usimpeleke mtoto wako kwa waganga, kwa sababu unauza nafsi ya mtoto wako. Usikubali mtoto wako akafungwa vitu kwenye kiuno, kwenye mikono. Usikubali. Msikubali vitu mnavyopewa, vile vitu ni hatari sana. Kwa wakati ule unaona kama ni rahisi, lakini inaweza kuleta madhara. Mtoto wako amekuwa mkubwa kabisa, unashangaa ni binti ameshaolewa tayari, mimba haishiki. Mnahangaika, kila kitu kiko sawa. Kumbe mgogoro ulianza akiwa mdogo kabisa, maana ulimpeleka ukamfunga hivyo vitu. Najua unaweza kusema, mchungaji, unavyosema hivi nakumbuka nilifanya hivyo kwa mtoto wangu, natakiwa kufanya nini? Ni rahisi namna hii, mlete kwa Yesu Kristo. Yeye ana uwezo wa kufungua hata kama ni vya miaka mingapi, ana uwezo huo. Namba 3, ikiwa ukoo umetolewa kafara. Ukoo umetolewa kafara. Kuna watu wanafanya mambo ya uganga, ushirikina kwa ukoo mzima kabisa. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi 20 fungu la 3. Hivi ninavyokuambia sitoi kichwani, ni maandiko. Na nanukuu maandiko zaidi kwa sababu najua ni mada sensitive. Mtu anaweza akasema haya ametoa kwake tu, ni maandiko. Anasema, mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki. Moleki huyu ni Mungu huyu, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Mungu anasema mtu aliyefanya hivi kwa watoto wake, Mungu anasema nitamkazia macho yangu, uso wangu. Hujanielewa? Wewe umewahi kuangaliwa na Mungu uso wa ukali? Kila unapotembea tu Mungu amekuangalia kwa uso wa ukali. Kila unachokifanya hakitokezi. Kutoka 20 fungu la 5, andika hiyo. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Unasikia hiyo eh? Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Naomba unitazame sasa. Naomba waje watu hapa mbele, watu watano wa kujitolea. Natolea tu mfano. Ingekuwa nasema nagawa buku 10 10 hapa mpaka dakika hiyo angekuwa ameshajaa watu. Njoo tu hapa mbele wa kujitolea haraka. Msimame mbele yangu hapa. Wa kujitolea watano tu. 1 2 3 4 5. Wametosha. 1 2 3. Hebu. Si watano wametosha jamani, si ndio hivyo? Naomba msogee karibu karibu.
Mwe mnanisaidia mimi hesabu naweza, ila hisabati. Huyu akifanya jambo kama hilo, si tunalielewa eh? Akamzaa huyu hapa. Hiki ndio kizazi cha ngapi? Cha kwanza. Hiki ndio cha kwanza hiki. Kwa hiyo anasema kale kamzigo, si mnakafahamu eh? Kana kata kuja hapa. Kakitoka hapa kana kuja kwa huyu. Umeona eh? Kakitoka hapo kana kuja tena, kakitoka kana kuja kwa huyu. Sasa hebu tuangalie huyu ambaye yuko huku mwisho. Ni ngumu yeye kujua kwamba mzigo ulitokea huku. Tuko sawa eh? Kuna mambo yanamkumba tu hapo, anashangaa, mbona sisi tuko hivi? Mbona ukoo wetu kila anayeolewa anaachika? Umenielewa eh? Mbona katika ukoo wetu tukiangalia bibi naye alifikia hapa, mbona kwetu mashangazi, mnanielewa? Si yapo haya mambo jamani? Yapo. Sasa wanaohangaika ni wako huku mwisho, wanajiuliza sisi tumekosa nini? Kumbe ilitokea huku. Sasa utaniuliza mchungaji, hii nayo inavunjwaje? Kwenye amri hiyo hiyo Kutoka 20 fungu la 6, solution imewekwa humo, kama sio fungu la 6 nadhani. Anasema nami na warehemu. Twende vizuri sasa hapa, nataka uone nguvu ya neema ilivyo kubwa kuliko kosa. Kosa linaenda kizazi cha tatu na cha ngapi? Lakini neema inapiga kiasi gani? Ipi kubwa? Neema ndiyo kubwa, maana inashika maelfu elfu. Na ukisikia maelfu elfu, sikiliza, ni kwa sababu zama hizo mahesabu yao yaliishia hapo. Walikuwa hawajui milioni, laki. Simona hata Yohana anaangalia, anaambiwa ni kiasi gani, anasema ni 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu. Nisikie, mmoja ambaye anakubali kumpokea Yesu kwenye ukoo, akaamua kabisa kwamba hivi vitu hatuvitaki, baraka yake ni kubwa kabisa kuliko kosa. Haleluya. Paulo anasema kama neema ingekuwa sawa na kosa, ingekuwa ni kazi kubwa sana. Anasema lakini neema imezidi lile kosa. Naomba mkakae. Unaona faida ya kumpokea Yesu sasa? Sasa unapoingia ndani umeshampokea Yesu, mashambulizi yanaendelea, unakuta kuna vitu vidogo vinajitokeza. Shetani hataki uone ukubwa wa Mungu wako, na mimi nakwambia usiangalie mashambulizi, muangalie Yesu Kristo. Unavyoendelea kumtazama Yesu, unawamaliza adui wote. Nakaribia kumalizia sasa, ili mengine huenda nitaendelea nayo siku nyingine, huenda kesho au utanifuatilia mtandaoni tukiingia sehemu ya pili. Lakini njia nyingine ambayo wanaitumia, samahani sana, andika Yeremia 14:20. Hii ni namna ya ni mfano wa ombi la kutoka katika matatizo hayo. Yeremia 14:20. Hii ni mfano wa ombi la kutoka katika hayo mambo. Anasema, E Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumekutenda dhambi. Umeisikia hiyo eh? Naongea na watu hauna binadamu. Umeisikia vizuri hiyo? Huo ni mfano tu wa ombi. Wewe unaweza ukaomba kwa staili yako. Anasema, E Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu. Nenda kaangalie kwa nini Israeli ilichukuliwa mateka. Moja ya sababu kubwa sana ilikuwa ni ibada ya sanamu. Waliabudu miungu mingine. Sasa hii natamani iingie kwenye akili yako inayofuata. Utashambuliwa kama unawaogopa. Na hii nimeitumia sana kuwafundisha kwamba usikubali hofu iingie ndani. Hawa watu hawana kitu jamani. Yaani unajua shetani ni kama simba ngurumaye. Akizunguka zunguka anatafuta mtu afanye nini? Ina maana hata meno hana. Maana kutafuna hawezi. Ila gia yake ya kwanza na kupiga mkwala kweli kweli. Unaweza ukatembea barabarani, unashangaa kuna kitu kinapita shwap. Au unashangaa mtu anakusalimia habari yako, ukimwangalia umuone. I say, laiti ungelijua na wenyewe wanakuogopa. Haleluya. Haleluya. Kuna mtoto mmoja ambaye nimemtolea sana mfano wake, yuko kule Dar es Salaam, kadogo tu kako nasari. Alikuwa kanashambuliwa sana na nguvu za giza.
Wamehangaika we. Mamake akamleta tukamwombea, lakini baadaye nikamwambia mama, ni vizuri huyu mtoto tusimjengee dhana ya kwamba kila shida ikitokea unafuata pastor. Sijui mnanielewa eh? Nikamwambia natamani tuanze kumjengea dhana ya kwamba hata yeye akimuita Mungu anafanya nini? Anamsikia. Sema sasa huyu mdogo utamfundishaje? Nikamwambia subiria. Tunaongea lugha ya kitoto, ataelewa tu. Kuna vikatuni fulani wanapendeka kuangalia watoto Benteni sijui nini nini. Basi nikamwambia unamfahamu Benteni? Akasema ndio namfahamu. Nikamwambia sasa sikia, wewe si unaona watu wanakuja kukushambulia hapa? Sema nawaona pastor. Nikamwambia sasa umeona? Wakija niambie. Akasema wale pale wamekuja. Akanielekeza pale anapowaona au aina ya mashetani. Nikanyosha mkono wangu namna hii. Na kwenye vikatuni vyao kuna vitu vinafanywa hivyo hivyo. Mtu ananyosha mkono anapaa, sio anafanya nini. Ona mimi nikanyosha mkono wangu hivyo, nikafanya hivi. Nilipofanya hivi akacheka akasema, mkono wako umetoa moto, wameanguka. Nikamwambia sasa sikia, Yesu amenipa huo moto uko hapa. Mimi nataka nikuhamishie na wewe, ili na wewe uwapige. Asema nipe. Nikamwambia leta mkono. Nikamwekea mkono namna hii. Akasema kwa hiyo na mimi nina nguvu? Nikamwambia unazo. Wakija wewe piga tu. Dakika kweli tunaendelea pale kidogo, ile hali ikimkuta ni kama vile anakosa nguvu hivi. Ndio akasema wale pale dirishani. Nikamwambia mimi sikuombei, maana tayari una nini? Una nguvu, unazo. Akafanya mkono hivi. Kakacheka ile ya kucheka kabisa mpaka mtoto unamuona anataka kutoa machozi. Sasa namuuliza vipi, anasema wameanguka. Nikamwambia sasa unaona? Si umeona Yesu habagui. Hata wewe anakupa nguvu. Akasema. Nikamwambia sasa ikija uko peke yako, mama hayupo, sijui nani, usiogope. Maana Yesu yuko ndani yako na amekupa hii nguvu. Unajua baada ya hapo ile hali ikimpata kale katoto kenyewe tu kanasema kwa jina la Yesu, na jamaa wanaanguka hivi kabisa, kanafurahia kabisa. Ona jinsi wanavyoanguka mpaka wanazungushwa hivi kabisa. Nataka niwape siri. Msimuone shetani akiwa anatutunua misuli sana, hana chochote. Yesu mwenyewe anasema yuaja mkuu wa ulimwengu huu, hana kitu kwangu. Na wewe hivi una habari wewe na Yesu ni mtu na mdogo wake? Haleluya. Anasema haoni haya kuwaita ndugu zake. Mara nyingi nawaambia watu wa Mungu mlioko hapa, ni kweli tumeandika vitabu siri ya maombi yaliyojibiwa, tumeandika hivi vitabu, si haina maana kwamba ni formula maalum. Kuna saa inafika hata formula zinapotea kichwani. Unanisikia vizuri eh? Ukikuta formula imepotea usipate pressure. Wewe sema tu Yesu nisaidie, yatosha. Haleluya. Sikiliza hii sasa. Kitabu cha Torati 23, andika hii. Torati 23 anasema, waambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie. Haleluya. Msiche wala msitetemeke, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Msiwaogope hata kidogo, kwa kuwa Mungu wetu ana nguvu kuliko wao. Ezekieli 2:6. Na wewe mwanadamu usiwaogope hao. Haleluya. Wala usiwaogope maneno yao. Hapa ndipo natamani nyie wote ambao mlikuwa mnaandika mnisikilize. Anasema wala msiogope maneno. Unajua kuna wakati unatishiwa kabisa pale kwenye biashara yako. Mtu anakuja anakuambia tutaona kama utauza. Tutaona. Si unajidai mjanja, huuzi. Sasa na wewe unajidai unaanza kutetema hivi. Sasa unajua kuna kwa jina la Yesu lakini ya woga. Mtu anatetemeka kimoyo moyo. Huniwezi, lakini uko ndani unatetemeka. Ukirudi ndani tu unasema, Mungu nisaidie baba. Wamenisemea maneno haya. Sikiliza. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Nisikilize, usiongee na shetani kwa ustaarabu, hana ustaarabu. Mtu anayekuambia huuzi, mwambie nitauza. Tena nikwambie, kama kuna mtu wa kumuonyesha kwamba na wewe umo, ni huyo. Hujanielewa? Piga mguu pembeni namna hii kabisa, tikisa kabisa, na benua na mdomo kabisa. Mwambie nitauza. Msiwaogope wao wala maneno yao.
Yale maneno ukiyameza yanakuwa. Mimi nimemwona mmoja kabisa ambaye tena ni binti ameolewa tu ana miezi kama 9 hivi. Mama mmoja akamfuata akamwambia, unafikiri utazaa? Hey, mpaka uje usalimie. Mpaka uje usalimie kijijini. Naye alikuwa anasikia mafundisho kama haya. Akamjibu. Alimjibu vizuri sana, nilipenda majibu yake. Akamwambia, rudia tena mama, unasemaje? Sema, nimekwambia hivi, huzai mpaka uje usalimie kijijini. Binti akajibu akasema, labda kama wewe ndiye unayeumba mimba tumboni. Akasema, jibu hili limeenda shule. Nimelikubali. Kama wewe ndiye muumbaji wa mimba, ila kama ni Mungu nitazaa. Kwani ilipita hata miezi 3 akaanza kuchukia vitunguu swaumu. Tema. Haleluya. Kuna mmoja hapa, kama mwenyewe ataridhika, sitaki kumuingilia. Kama ataridhika yeye mwenyewe, anaweza kanyoosha mkono kama atakubali hata kesho. Yeye hata hatukukutana. Ilikuwa ni kwenye simu tu. Piga dua kwenye simu dakika chache. Ndio nimekanyaga Kigoma mara ya kwanza hapa. Amenionyesha katoto kameshako kakubwa kabisa. Ananiambia kale katoto ndio haka, kakubwa. Ikabidi nikabariki hapo barabarani tu hapo, akasema kabarikiwe na Bwana. Simple. Usikubali kutishiwa na maneno ya adui. Haleluya. Adui anakuambia eti upige magoti kwake ndipo upate mtoto. Mwambie hapana, wewe ugawe watoto, anayegawa ni Mungu. Mungu ataniletea kwa wakati wake. Anakutishia kwenye biashara yako, usisikilize maneno yao. Yasikutishe hata kidogo. Umeenda kuwekeza kijiji fulani, wanakuambia hapa kijijini bwana, huwezi kufanya biashara mpaka uende kwa wazee fulani. Waambie sikia, ninayemtumikia ni mkuu kuliko hao wazee. Sasa mmoja ananiambia pastor, lakini pastor useme hivyo alafu wakujie usiku utafanyaje? Kwa maana hivyo hivyo. Hata kama wamekuja usiogope. Mwisho kabisa, ikiwa hujampokea Yesu kiukweli, unaweza ukapata mashambulizi. Hii ni ya msingi kabisa. Yakobo 2:19 anasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Wanajua kabisa. Lakini Yohana 15:6 anasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Hii sentensi ni kubwa sana. Wengi wanadhani naongelea habari ya kuchoma moto tu kiurahisi. Mtu asipokaa ndani yangu, usipoendelea kumshikilia Yesu, unageuka kuwa mti uliokauka, na wanaohitaji kupikia watakupikia. Sijui umenielewa vizuri hapo. Utatumiwa kwenye matumizi mengine. Hata unasema mchungaji, yani kumpokea Yesu kweli kweli maana yake ni nini? Ni rahisi namna hii. Usije ukadhani kwamba ni kuishi bila kutenda dhambi hata moja. Maana kila siku ukijikagua utajikuta kuna mahali umepungua. Ndivyo sivyo? Sasa sikia hii. Ukijikuta umeanguka dhambini, acha kugaragara kwenye matope ya dhambi, kimbia kwenye msamaha haraka sana ili uoshwe. Maana yake unadumu katika neema. Na mwambie Yesu, nisaidie nishinde, nisirudie tena. Unakumbuka maneno ya Yesu? Enenda zako usitende dhambi tena. Kama ukijikuta umeanguka tena, usibaki na kugaragara matopeni. Maana kuna mmoja anasema sasa naona mimi hata nipokea. Kimbia kwa Yesu haraka. Mwambie nimekuja, nimekuja, nioshe. Anakuosha, anakujaza nguvu ya neema tena. Unatembea chini ya neema. Usikubali kutoka nje ya Yesu. Haleluya. Ukiwa ndani ya Yesu huwezi kutupwa hata siku moja. Naomba msimame. Hii ni sehemu ya kwanza. Siku nyingine nitakaporusha sehemu ya pili pia mnaweza mkaiona. Lakini ushindi ni hakika kwa Yesu Kristo. Sasa sikiliza.
Moyoni
Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa leo, naomba wasogee hapa mbele. Sogea. Ikiwa umejitoa jana, juzi au leo ndio mara yako ya kwanza unahitaji kubatizwa, sogea.
majinani,
Sogea. Sogea.
jina la
Ikiwezekana msindikize rafiki yako.
thamani
Kama unamuona kuna mtu anasita kujitoa, msindikize.
lina dunia,
Msindikize.
jina la
Tembea. Wale Wote ambao leo mnakwenda kubatizwa, sogea.
Thamani tamu, furaha ya milele.
Sogea. Sogea.
Jina la Yesu
Tengenezeni mistari hata mitatu minne hivi, haina shida, itakuwa vizuri.
kama ngao vitani.
Msindikize rafiki yako.
Majaribu yakisonga,
Jaribu yakisonga,
omba kwa jina hili.
Giza la Ibilisi na kutuleta katika nuru yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo kupitia katika mtumishi wako umekubali lipate kusikika masikioni mwetu katika masaa haya ya mchana, ukainuliwe na kutukuzwa milele na milele. Na sasa watu wako tu wametembea na wako hapa mbele zako, ninakusihi Mfalme, ikiwa kuna jambo linalotatiza, jambo linalohangaisha, tangu sasa wewe ukaonyeshe ushindi kwa watoto wako. Yule ibilisi hana chochote, maana Kristo ulimshinda ukakisaga kichwa chake pale msalabani. Na sasa kwa watu wako, maana wametembea wakija mbele zako, Bwana, ushindi huo uwe juu yao pia. Ninakusihi Bwana, ikiwa kuna miujiza inayoonekana wasioijua, lete ushindi kwao. Ikiwa wanapotembea wakitazama wanaona vitu wasivyovielewa, washindie tangu sasa. Ikiwa kuna mambo yanatokea katika familia zao na kwa sababu wamekuja ndani yako, Mfalme, wapatie ushindi. Na kwa imani hii shinda tangu sasa na hata milele. Hata watoto wako wanaokuja kwako kwa ajili ya ubatizo, wabatize tangu sasa kwa Roho wako, na wanapomtangazia ibilisi ya kwamba wanatamani kutembea nawe na kuachana na dunia, wapatie ushindi katika safari ya Ukristo wao. Asante Bwana, maana umetupatia haya, na asante maana tunapoamini yanakuwa yetu tangu sasa, yawe yetu na hata maisha yetu yote. Zaidi ya yote, tuandae kwa ajili ya umilele, ili unapoonekana tupate kuokolewa. Mtumishi wako anapoomba, pokea maombi haya yastahili katika Kristo Yesu. Amina.
Asante Yesu kwa kusikia maombi hayo. Asante maana unatupenda. Asante maana damu ya thamani inatuosha. Baba, angalia watoto wako ambao bila hofu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Wabatize kwa Roho Mtakatifu. Wape ushindi wa dhambi, ukawasaidie. Waonyeshe msalaba wako kila dakika, ili wanapojisikia kujikwaa mahali wasikimbie mbali na wewe, wabaki ndani kama tawi la mzabibu. Baba, ninakusihi sana, ikiwa katika waliojitoa kuna mwenye changamoto ya jambo gumu ambalo ameshindwa kuliacha, Roho Mtakatifu aliye mshauri mkuu akampe ushauri na saha, ili aweze kumtoa katika majanga hayo, awe huru kabisa. Baba, naomba kwa ajili ya watu waliopita mbele wakiwakilisha familia zao, wamekupokea wewe Yesu, lakini wameona kuna kasoro fulani ambazo zimetokea katika familia yao, wameziona zikijirudia kwa watu wa familia, wameamua hawaendi kwa mwingine isipokuwa kwako. Naomba ukatimize ahadi yako, ahadi uliyosema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Naomba rehema yako ikawe juu yao, huruma yako ikawatazame, waangalie kwa macho ya huruma, ukawahurumie. Wamejikuta katika mgogoro ambao hata hawahusiki, lakini leo wamejua hilo, wamekuja kwako. Wasaidie kama ulivyosaidia taifa la Israeli. Walichukuliwa mateka kwa sababu ya uasi wao, kwa sababu ya uasi wa baba zao, lakini neema yako iliwafuata. Kuna wengine wameleta vitu ambavyo kesho tunavichoma, na kushukuru maana umewatenganisha na nguvu za giza. Kuna wengine huenda bado wanafanya maamuzi ya kuleta, wape ujasiri usiku wa leo wakavilete, ili kesho tuteketeze kwa pamoja. Wanaanza ukurasa mpya. Hata kama kuna mtu aliwahi kwenda kwa waganga, leo ukamtenganishe na vitu hivyo kabisa, asiwe na dalili yoyote, awe huru katika mikono yako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina.
Nyie wote mliojitoa kwa ajili ya ubatizo mbaki hapo hapo ili mpate maelekezo kutoka kwa wachungaji.